Tunasema NADCO report itekelezwe. Alafu sasa tumesema tunataka Wakenya waje kama kitu kimoja. Mambo ya uchaguzi hatutaki tena ile Kiswahili Kiswahili. Tunataka tume ya uchaguzi wanaweza kufanya uchaguzi sawa sawa. Wakenya wanaridhika na nini. Sasa mimi niliuliza nyinyi tufanye vipi? Tujua jamaa wengine alikuwa anasema ati ameweka mtego. Alikuwa ameweka mtego. Alikuwa anaweka mtego. Kila mahali ameweka mtego, hakuna kitu ya kupita, kuna mambo ya handshake, hakuna mambo ya nusu mkate. Sasa sema namna hiyo. Sasa mnataka tuende kwa jamaa mwenye mtego? Tuongee na mwenye mtego? Juzi mimi nilimwambia yeye hadithi ya Kiswahili. Tendawili, tendawili, mtego ya panya huingia waliomo na wasiokuwemo. Unajua maana yake? Unajua maana yake? Niwaeleze maana yake? Kuna jamaa ingine alikuwa anasumbuliwa na panya. Akipika chakula, panya anakuja anaingia anakula chakula yake. Jamaa alifadhaika sana. Kisha akaamua atafute mtego. Akaenda akatafuta mtego. Akaweka mtego hapo, akaweka nyama ndani ya mtego. Sasa ili panya kija jaribu kuchukua nyama hii, inanaswa. Jamaa akatoka. Panya alipokuja akaona hiyo mtego, akaona kuna nyama lakini kuna hatari. Akajihadhari. Akaenda kwa kuku. Akamwambia kuku, kuna kitu jamaa ameweka pale kwa njia, lakini inaweza kuleta hatari. Lakini mimi siwezi kubeba peke yangu. Nataka usaidie tuende tuatoe. Akasema pana, mimi sina haja na mambo hiyo ya mtego. Akaenda kwa mbuzi. Mbuzi akasema mimi sina haja kabisa. Mimi sina haja na mambo hiyo ya mtego, hiyo ni mambo yako. Akaenda kwa ng'ombe. Ng'ombe akasema hiyo mtego binadamu amewekea wewe mwenyewe. Wewe ndio unasumbua yeye. Wewe ndio kula chakula chake. Mimi hata mlango siwezi kuingia. Na mimi nakula nje, nakula nyasi. Kwa hivyo mimi sina haja na mambo ya mtego kabisa. Panya akafadhaika, akawacha. Kufika usiku sasa jamaa aliweka mtego pale, akaenda akalala. Nilikuwa nalala na ngorota pale, nyoka ikaingia ndani ya nyumba. Nyoka ikatambaa, ikatambaa, ikaenda pale kuna mtego, pap, mtego ikamnasa. Sasa jamaa anasikia mtego imefyatuka, tap, anatoka. Anaenda, anafikiri panya imenaswa. Aende ategue, atoe, manake hiyo tayari imekufa, atege mtego tena. Lakini kulikuwa na giza, hakuona ni nyoka. Alipoenda karibu pale mtego yuko namna hii, nyoka ikamdunga. Nyoka ikamuuma, pap. Alikuwa peke yake. Akaugua, akaugua kwa dakika chache, sumu ikamzidi jamaa akafa. Akafa. Asubuhi watu wakija kwa nyumba wanakuta jamaa ni pale maiti, amekufa. Wakaanza kuoa kupiga mayowe. Nyoka ilikuwa bado imenaswa kwa mtego, nyoka wakawaua. Sasa jamaa akaanza nini? Wakaanza kupiga mayowe.
Wanalia, wakalia, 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 kufika kama saa 5 hivi wanasema, sasa sisi tumelia sana na tumechoka na tuna njaa. Ikasemekana iletwe kuku. Kuku ikaletwa, ikachinjwa, wakala. Kufika jioni jioni, watu wanazidi kumiminika pale. Akasema hawa sasa wanashinda kuku, watoshana na mbuzi. Mbuzi ikaletwa, ikachinjwa. Siku ya mazishi kaja halaiki kama nyinyi hapa namna hii. Hawa sasa wanashinda mbuzi, wanatoshana na nini? Ng'ombe. Ng'ombe akaletwa, ikachinjwa. Sasa hiyo mtego ilikuwa imewekwa kwa panya, lakini panya haikuingia. Kuku.